Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Wewe fikiria. Niendelee nisiendelee? Munajua hao wazee? Munajua hao wazee? Hao wazee wanatuambia ati kazi ya vijana, ati sisi hatuwezi kutafuta uongozi, ati kazi yetu ni kuingia kwa polisi na kuingia kwa jeshi na kuwa mawatchmen. Saa ile tunapigwa na baridi kwa milango, wao wako home wananyonya AC polepole, wakipiga mvinyo polepole, wanatuma polisi wetu kule Baragoi wakapigwe marisasi, wanapeleka polisi wetu kule Haiti kwa sababu ni vijana. Mimi nataka niwaambie hawa wazee lazima sasa watatii, lazima sasa watatii, si ndio? Hawa wazee, wewe fikiria, Enoch, Gavana Wambua, wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho, na hata hiyo kesho ni wao wanakaa kutuandikia vile tutaishi hiyo 2060. Inawezekanaje?
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Inawezekanaje?
Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura wataki.
Sasa nataka tu kwa heshima kubwa, nikiwa hapa Kitui, nitoe habari kwa vijana wote Kenya hii. Wakati umefika nyinyi kuchukua uongozi wa taifa hili. Wakati umefika, na tutatembea na wazee ambao wanatuheshimu, wale ambao wanatudharau wabaki nyumbani, si ndio? Na sisi hatuna ubaya na wao, sisi tunajua hawa wazee mambo yao. Akishakaa chini ya mti umletee maziwa alambe kama paka mzee, kuna shida kweli? So vijana, munanisikia vizuri? Vijana, nataka mchukue kura bwana. Nataka tuonyeshe hao wazee pia sisi ni binadamu. Nataka muonyeshe hao wazee pia sisi ni Wakenya. Nataka muonyeshe hao wazee pia sisi ni viongozi, si ndio? Mutaingiza huyu Enoch kwa kiti, mutapatia huyu Enoch gavana.